Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, moja ya sajili ambayo Young Africans waliikamilisha katika dirisha dogo ni kumnasa beki wa kimataifa wa Mali. Hapa namzungumzia Mamadou Doumbia. Huyu bwana ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali, lakini pia ni moja ya mabeki visiki kweli kweli kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Nikiwa na maana amecheza katika timu ya taifa ya wakubwa, lakini pia yupo katika timu ya taifa ambayo iliitwa kwa ajili ya Chani, lakini kutokana na kusajiliwa na Young Africans ameshindwa kuendelea na michuano hiyo na kurejea nchini Tanzania ili kujiunga na kambi ya Young Africans. Sasa usiku wa jana Young Africans walikwenda kumpokea Mamadou Doumbia, uongozi wa Young Africans ukiongozwa na afisa habari wa kikosi cha Yanga, hapa namzungumzia Bwana Ali Kamwe, pamoja na mwanasheria mkuu Simon Patrick, waliungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumpokea Mamadou Doumbia, moja ya mabeki ambao wanatajwa huenda wakaja kuleta mabadiliko makubwa kwelikweli kwenye mpira wa Tanzania. Lakini pia kulingana na profile ya kwake, watu wanazungumza kwamba pengine anaweza akawa challenge mabeki ambao wapo katika kikosi cha Young Africans. Nakupa siri tu, huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya vijana ya Mali, lakini pia alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa ambayo iliitwa huko kwa ajili ya kushiriki michuano ya Chani Algeria. Sasa je, Mamadou Doumbia amepokeleweje katika uwanja wa kimataifa wa ndege, nikiwa na maana Terminal 3? Haya ndio alikuwa mapokezi ya Mamadou Doumbia, beki wa kimataifa wa Mali, katika uwanja wa taifa wa Tanzania, nikiwa na maana uwanja wa ndege.
Na mimi
Oui, ça va bien. Ça va.
Nahitaji dawa dawa, GSM ni soja o, injinia eti ni soja o, Arafati ni komando komando. Mako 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 mako.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo Mamadou Doumbia alitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Terminal 3 hapa nchini Tanzania, na huo ndio ujumbe ambao amezungumza na wananchi baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania. Pengine Young Africans sasa katika kikosi chao watakuwa wana wachezaji wawili wa kimataifa wa Mali ambao wanacheza katika kikosi cha timu ya taifa. Namzungumzia screen protector goalkeeper Djigui Diarra pamoja na kitasa Mamadou Doumbia. Lakini huyu bwana anakuibia siri, ni mmoja mabeki ambao Afrika wanatajwa ni wazuri sana kucheza mipira ya juu. Pengine atakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Nasreddine Nabi. Mimi ni James Ebo ambaye nilihakikisha kwamba unaipata hiyo kwamba Mamadou Doumbia ameshatua katika ardhi ya Tanzania tayari kwenda kuungana na wenzake katika kikosi cha Young Africans. Atang'oka nani? Yani Kilitombo Bangala ama Dickson Job ama Bakari Nondo Mwamnyeto ama beki wa kimataifa wa Zanzibar. Namzungumzia Baka, moja wa walinzi bora chipukizi ambao wanakuja vizuri kweli kweli, lakini tayari Mamadou Doumbia ametua katika ardhi ya Tanzania na kukata ngebe wa kusema kwamba huenda Young Africans walifanya kama geresha, lakini wakukamilisha usajili huo wameuvunja ukimya na Mamadou Doumbia yupo katika ardhi ya Tanzania. Pengine tunaweza tukasema kila laheri Mamadou Doumbia na wachezaji wote ambao wameingia katika vikosi vya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa heri, tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV.